السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tunamhimidi Mola Mkarimu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya katika msikiti wetu huu al-Mubarak, Masjid Aisha, uliopo katika nchi yetu hii ya Zanzibar, katika eneo hili la kwa Mchina Mwisho. Msikiti miongoni mwa misikiti ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Leo hii tarehe 15 Rabiul Awwal 1447 Hijria, sawa na tarehe ya Kinasara tarehe 6 Septemba 2025. Ikiwa jana baada salati al-asri aliozeshwa ustadhi wetu Sheikh Abu Aqlan Abdul Razzaq bin Qasim bin Muhammad Jum'a, amewezeshwa taliba min talibat Markaz Ibn Uthaymeen, taliba dhakia, dada yetu fillah, hafidha kitabillah, alihifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala bikamili, kwa ukamilifu wake, as-salafiyya an-naqiyya at-tahira afifa insha Allah ta'ala. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula ambarik bwana harusi ambaye kwa ajili yake sisi tumeuweka muhadhara huu, na ambariki bibi harusi ambaye kwa ajili yake tumeweka muhadhara huu. Ni hadia nuhdiha, zawadi tunaielekeza ilaihima, na awajumuishe baina yao kwa kheri. Muhadhara wetu huu ambao siku ya leo haitotosha, kwa hiyo wataangalia Alqaimin wa markazi hii kuangalia siku gani nyingine ambayo tutaiweka kwa ajili ya kuja kuendeleza hii maudhui ambayo ni maudhui hasas, mada hasasa inahusu maudhui yetu hii, yapi ayafanye mtu kabla ya talaka. Kwa nini tumechagua maudhui hii? Kwa kuwa inafungamana na jambo la ndoa. Jambo la ndoa lipo kwenye mlango wa ndoa, kitabu nikahi. Kwenye kitabu nikah kuna abwab, kuna milango. Miongoni mwa milango ya kitabu nikah at-talaq. Kwa hiyo tumeamua kuizungumza hii maudhui pia ni kwa sababu ya kuisoma na kuidurusu jamii yetu katika upande wa talaka. Talaka zimekithiri, talaka zimekuwa nyingi. Tukuta binti mdogo ameshaolewa, ana vyuo vitatu, hajafika miaka 25, ana vyuo vinne. Anaweza akaolewa mtu leo akaachika baada ya wiki, ndoa yao imedumu siku 7, wale ndoa yao imedumu mwezi, na yule ndoa yake ilikaa siku moja tu, ya pili karudi kwao. Tuliangalia katika baadhi ya walioandika juu ya talaka Zanzibar kwamba mwaka takriban 2016 2017 kesi ya talaka zilifika 1800 na ushe kwa mwaka mmoja. Tukarudi kwa wale ambao wanaangalia takwimu halisi ala baadhi al-ihsaiyat ar-rasmiyya kwamba talaka ilizidi 2.9% mwaka 2012 mpaka kwenda 3.7% 2022. Yani kutoka 2012 mpaka 2022 imeongezeka 3.7%. Na ukichunguza, ukiulizia, ukidadisi, aghlab za hali au aghlab za sababu za kupelekea kwa talaka hizo ni sababu gani hawa wameachana, wana nini kubwa mno? Aghlabul asbab utakuta ni asbab ghairu maaqula, ni sababu haziingii akilini, asbab tafiha, sababu za kipuuzi tu, na ambazo si za kipuuzi zilikuwa ni asbabi ambazo upo uwezekano wa kuzidiriki na kuziwahi kabla ya kutoa talaka. Kwa hiyo limekuwa ni janga la kimataifa. Kuna baadhi ya nchi za Kiarabu asilimia ya wanaopewa talaka kwa mwaka zimefika 10,000 na kitu, 10 na kitu kesi za talaka katika nchi fulani kwa mwaka. Kwa hiyo kuna haja kulizungumza hili. Asli imma awe ni mwanamke ndiye amesababisha kuachika, au mwanamume mwenyewe aliyekabidhiwa talaka mkononi mwake na sharia.
Mwanamke wa Kiislamu aelewe popote pale alipo ya kwamba wamesema wanawazuoni wa Kiislamu, haifai kwa mwanamke wa Kiislamu an tatluba talaq, kudai talaka, illa idha wujida sababun shar'i, isipokuwa ikipatikana sababu inayotambulika kisharia. Hilo alielewe mwanamke ambaye ana kazi ya kuombaomba na kudaidai talaka, kitu kidogo, nipe talaka yangu. Umetofautiana kwenye uelewa wa jambo, nipe talaka yangu, si hunitaki, nipe talaka yangu. Yani neno nipe talaka yangu, niache, limekuwa ni jepesi katika ulimi wa mwanamke huyu. Aelewe huyu mwanamke wa Kiislamu kwamba hilo jambo halifai. Amekataza mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ametaja hadith al-Imam Abu Dawud As-Sijistani kutoka kwa as-sahabiyu al-jalil Thauban maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa radiyallahu an Thauban. Anasemaje ar-Rasul? Anasema ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan fi ghairi ma ba'sin faharamun 'alayha ra'ihatul janna. Ayyuma imra'atin, mwanamke yeyote, sa'alat zawjaha talaqan, atakayemdai mumewe talaka, niache, nipe talaka yangu, nirudishe kwetu. Anasema fi ghairi ma ba'sin, kwa jambo lisilokuwa tatizo la kisharia. Kwa maana kwa jambo ambalo kwamba halimpelekei yeye huyo mwanamke kupata madhara, hadhuriki, au pasina sababu iliyo wazi inayokubalika, au pasina shida ambayo huyo mwanamke anaipata mpaka akadai na akataka almufaraqa, mtengano, ikiwemo suul ishra, matangamano mabaya, mumewe hana matangamano naye mabaya. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, faharamun alaiha raihatul janna, haramu kwa mwanamke huyo kunusa harufu ya pepo. Akiambiwa hatonusa harufu ya pepo, kuambiwa kwamba hatoingia peponi ni mbabi aula, kwa maana hatoiona pepo. Ikiwa hakuinusa harufu haioni, ikiwa haioni hatoingia pepo. Na imekuja riwaya aliyotaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, Rasul anasema alayhi salatu wassalam, wa inna rihaha tujadu min masirati 40 ama, na harufu ya pepo hunuswa kwa umbali wa miaka 40. Umbali wa miaka 40 hatonusa harufu, manake yuko mbali mbali kabisa na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kosa gani kubwa mno? Nipe talaka yangu, niache. Neno tu Kama alivyosema Rasuli alayhi salatu wasallam kwamba huenda neno atalitamka mtu la yulqi laha bala, wakati wa kulitamka kwake wala hakujali, lakini litamtupa mbali kwenye shimo la moto. Niache, nikwambia niache, utaniacha au niache? Hapa hutoki mpaka unipe talaka yangu. Bali akafunga na mlango, akapoteza na funguo, akaficha. Nakwambia utoke hapa. Kisha akaanza kutafuta shari, aamsha ghadhabu zako, hasira zako. Ataka nini? Ataka umwache. Haya yapo, huenda waliomo humu wamefanyiwa baadhi yao. Nakwambia hapa, ima mimi au wewe, mmoja wetu ni maiti, nitakuua au niue, wa ila nipe talaka yangu. Mwanamke huyo anataka talaka. Hivyo hili jambo makemeo yake ni makali katika sharia. Kwa nini yamekuwa makali makemeo ya mwanamke kudai talaka katika sharia? Wanasema ahlul ilmi, lianna al-alaqata az-zawjiyya baina az-zawjayn min awthaq al-alaqat wa akadiha, ni kwa sababu mafungamano yaliyopo baina ya wanandoa, huyu anaitwa mume, huyu anaitwa mke, kuna alaka baina yao. Hii alaka baina zawjain ni alaka ambayo ni kubwa kabisa, ni alaka ambayo sharia imeweka msisitizo mkubwa kabisa juu yake. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, wakachukua wanawake kutoka kwenu enyi wanaume kwa niaba za mawali wao waliowafungisha ndoa, mikataba migumu kabisa, mithaqan ghalidha, ndivyo alivyoita Allah al-alaqa baina az-zawjain. Kwa hiyo si jambo sahali kama uharibu haribu tu al-alaqa. Ndio maana yakawekwa makali makemeo ya atakayetaka kuvunja alaka hii pasipo kuwa na sababu za kisheria. Wanasema ulama, wa khasatan, na hasa hasa idha anjaba, wakiwa tayari wameshapata riziki ya mtoto au watoto, hasa hasa sababu kuna haki za watoto mtazipoteza, mmetaka mmekataa. Mtoto anapenda amwone baba, amwone mama. Sasa wewe biatfahi alasbab, kwa sababu za kipuuzi kabisa wataka kuvunja hii alaka, bas umewahurumia hawa. Na ndio maana wanasema ahlul ilm katika maana ile hadith, tazawwaju alwaduda alwaluda, anasema hii jamu ina maana tazawwaju alwaduda, oweni wanawake wenye mapenzi, alwaluda, wazaao sana, kwa sababu anaweza mume akampenda mke kwa sababu ya watoto wake, na anaweza akawapenda watoto kwa sababu ya mama yao. Na hili lipo, nampenda huyu kwa sababu ya watoto, na wapenda hawa sababu ya mama yao.
Ukitaka kuuteka moyo wa mwanamke mjane mwenye watoto, onesha mapenzi ya hali ya juu kwa watoto wake kuzidi alivyokuwa baba yao, utauteka moyo wake. Ni kweli kwamba naam, yako maeneo wanaruhusika kudai talaka, yako maeneo, lakini mpaka aelewe huyo mwanamke ndiyo hayo hili ambalo kwamba kwa ajili yake yeye anadai talaka ni katika yale wametaja ahlul ilm. Katika hayo ni mwanamume kushindwa kusimamia haki za mke wake katika matumizi na ile hali ya kutangamana sawa katika ndoa. Akiwa mume ananyima an-nafaqa, matumizi hatoi, katelekeza familia yake, hajali wamekula shauri ya hawakula, potelea mbali. Mume wa aina hii, mwanamke yuko kwenye masononeko, amejikunja nafsi, mara toke leo aende kwa babake mdogo, kesho aende kwa babake mkubwa, kesho aingie kwenye kibanda cha shangazi, mpaka familia yake, watu wake wa karibu wakaelewa madhaifu aliyokuwa nayo, kwamba mwanetu yuko kwenye mazingira magumu kabisa, na jana dume lipo halijali. Leo kamwomba babake, baba, wajukuu zako mpaka dakika hii hawajakula. Ataja wajukuu kana kwamba yeye hahusiki. Mama, wajukuu zako hawajakula, kuna chochote nyumbani? Ndio, njoo. Anaenda anapewa mapande ya mihogo, anakwenda anapewa 2000 3, anakwenda apewa kidogo kijimchele. Mpaka lini? Anahama nyumba sasa, kutoka kwa babake kienda kwa baba mdogo, anazunguka, ana mume linakuja linalala linatoka, linakuja linalala linatoka. Hali jishughulishi, hali na kazi, hali na bazi. Huyu anaruhusiwa kuomba talaka. Bana wewe, naona maisha haya hukujipanga, hukuwa serious na hii ndoa, nipe talaka yangu, asa yakun khairi nikapata mtu. Anasema al-Allama Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah katika al-Mughni, الرجل إذا منع امرأته النفقة لعسرته وعدم ما ينفقه فالمرأة مخيرة بين الصبر عليه وبين فراقه. Mume atakapokuwa anamnyima mke wake matumizi, kwa kuwa hilo kwake limekuwa ni gumu na wala hatoi na hajishughulishi, mwanamke anapewa khiari baina ya kuwa na subra juu ya mazingira hayo au baina ya yeye kuachana naye mwanamume huyo. Na hili ni kwa yule mwanamume ambaye hajishughulishi, hawezi kutekeleza kumtekelezea mkewe daruriyat alhaya, yale mambo ya kilazima kwenye maisha ya ndoa, chakula, mavazi na mfano wa hayo. Anayo ruhusa mwanamke kudai talaka, fa imsakum bima'ruf au tasrihun biihsan. Hapa hatumkusudii yule mwanamume ambaye anayafanya hayo kwa mkewe, alafu siku katika masiku upepo ukabadilika kwake. Hakusudiwi huyo ambaye amepitiwa na hali ya dhiki ya mali, Au alikuwa na kipindi cha wasaa akapatwa na kipindi cha kudhikika kimali. Anajitahidi baba wa watu, anakwenda mashariki, anarudi magharib, analisha familia yake, anajitahidi. Mke anaona kwamba mume wangu anajipapatua, mume wangu anajitahidi, hasikii mahala kuna kibarua ila amefika. Alikuwa ana mipango ya kwamba tukifanya hili mke wangu, tukapigana hili, tukaenda kwenye kile, biidhnillahi alkarim tutapata kiwanja chetu. Anajitutumua, anasulubika. Lakini ma kullu ma yatamannahu almar'u mudrikuhu tajri ar-riyahu bima la tashtahi as-sufunu. Shairi anasema si kila jambo ambalo analitamani mtu lawa, kwani pepo huenda kwa mwelekeo ambao hauhitajiwi na majahazi. Kwa hiyo majahazi yanakwenda kwa pepo zile, hayana budi. Alikuwa katika wakati wake alhamdulillah, ana shughuli yake inampa kipato, kafukuzwa kazi, hali yake ikaanza kurudi chini. Alikuwa na jahazi lake limepatwa na dharuba za kibahari, limeharibika, hakuwa ana akiba yoyote ya fedha kutengeneza, watu wakachanja kuni. Lakini bado anajitahidi, aende hapa na pale, aende kule na kule, bado jambo lake halijatengemaa. Sio huyo anayekusudiwa. Idha kana zawj yamurru bidaqatin maliya, akipita kwenye kipindi hiki kwamba iko kwenye hali ya dhiki ya kimali au kwenye kipindi kigumu, baada ya kuwa alikuwa katika kipindi cha wasaa, alikuwa anaweza kuisimamia familia yake, alikuwa anawalisha yale mambo ya kilazima anayafanya, anawavisha mahitaji, anakidhi, alipanga, alikuwa analipa kodi. Mwisho akafukuzwa na mwenye nyumba, bwana, nimekuvumilia miezi mitatu, kiasi hiki bwana, ndugu yangu utaniwia radhi, mimi mwenyewe nategemea hii nyumba kulisha familia yangu, kusomesha. Akajikusanya, akamrudisha mke wake kwao. Hatua ya kujipanga upya, yeye anaangalia mahala pa kujistiri. Au akaitwa na babake mkwe, njoo kaeni hapa mpaka mtakapojipata. Hakumbwa na mazingira fulani, sio ada yake, sio lengo lake hili, haikuwa yake dhamira. Hana haki mwanamke katika mazingira haya kumdai mume wake talaka, bali wanataja ahlul ilm min husni al-ishra, miongoni mwa matangamano mazuri baina ya mke na mume, antaqifa zawjatu bijiwari zawjiha, mwanamke anatakiwa asimame upande wa mumewe, la siyama hasa hasa idha marrat bihi mihna, akiwa amepatwa na mazingira magumu mume wake. Katika husnul ishra mwanamke iwe yuko sambamba na mume wake. Au alammat bihi nazila, au kapatwa na janga limemshukia. Katika husnul ishra, matangamano mazuri, kwamba mwanamke anamganda mumewe kwenye mazingira hayo, sio kwamba atafute namna ya yeye kujinasua naye na kutengana naye. Ndipo pale wakasema waman la tutiqu al-aisha ma'a zawjiha, illa fi hali ar-raha faqat fahiya tudallilu ala su'i ishratiha. Na mwanamke asiyeweza kuishi na mumewe ila kwenye kipindi cha raha tu, pale nyumbani watu wanakula makuku, wanakula bata, wanakunywa kadha, vyakula vinaliwa mpaka vinabaki kwa majirani, yeye anaona huu ndo wasawa kuishi naye. Atake nguo gani mwanamke huyu? Mume wake anajitahidi, anaona haya ndiyo maisha. Akitetereka anaona kwamba huyu hafai. Mwanamke huyo akiwa katika mazingira haya, lajulisha hilo kwamba huyu hana mtengamano mzuri, aepukwe na jamii. Mwanamke huyo kamkimbia mumewe wakati mume anaumwa, yuko kitandani. Bwana wewe, huu mwaka wa 7 mimi nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu mpaka hapa bwana, mimi basi. Mume kwa kitandani, kapatwa na kiharusi, mke anamwambia maneno hayo. Akiangalia ndio yule mke ambaye alikuwa akimpeleka shopping wapi, akimnunulia mambo fulani, akimpa kadha, amempa kiwanja kwamba hiki mke wangu ni hadia yangu kwako, mke wangu kile kiwanja nakujengea, utatia mpangaji, pesa utakayoipata sikuulizi la kheri wala la shari. Ndio mke huyu. Wameshaandikishana, wameshamalizana. Anamwambia kwa kiasi hiki bwana utanisamehe. Mke wangu, ndio hivyo, hakuna budi tena. Mume analia pale, na mwanamke tone la huruma hana. Kwa hiyo atakaje? Mimi nipe talaka yangu, usipoitoa nitakwenda kuichukua kwa kadhi. Haya yapo kwenye jamii, wallahi alazim, yapo. Si mwanamke wa kheri, hana utu, mwanamke mbinafsi. Anaweza akadai talaka, naam, ikiwa mume anamdhalilisha mkewe kwa kumpiga, ana ruksa kudai talaka. Huyu mume mpigaji anashtakia mwanamke, jamani, mmeniwezesha mimi huyu mtu mkidhani kwamba ni mwema, huyu mtu mimi ananipiga kila uchao, yani mkono wake mwepesi kabisa huyu, mara kanipiga makofi, bali huyu apigana na mimi kama anavyopigana na mwanamume mwenzake, yani ananipiga amechoka mwanamke kwamba huyu amenasihiwa hajanasihika, mwanamume mpigaji. Na wako hawa kwenye jamii zetu, wako. Yani kumtoa ngeo mwanamke jambo la kawaida kwake yeye, kumtoa nundu mara kampasua kamtoa damu, jambo la kawaida. Binti mmoja tulimsilimisha, kaolewa na bwana mmoja hivi. Siku na siku ananitumia picha ya uso WhatsApp, anitabini baba kwa mimi nimemsilimisha. Baba umeona? Nikamwambia huyu nani tena? Wallahi sikumjua. Nani huyu? Yani kavimba, yani ule uvimbaji kwamba ana rangi ya ubulu unakuwa ule ukijani ukijani, uso umemfura. Anaambia mimi huyo, wewe huyo nani huyo ule unawezesha? Manake ni watu wenyewe wamekutana huko wakapendana, huyu mnasara anataka kumsilimisha, wanaishi nje ya nchi. Yule bwana kweli ni ana sifa ya mkono, kai na wake. Almuhimu, wako wanaume wa aina hii, kitu kidogo karusha mkono, kidogo karusha teke. Anayo ruhusa mwanamke kudai talaka, anayo uhalali. Mwanamke hapigwi hivi, tutakuja kuona.
Lakini sivyo hivyo anavyopigwa mwanamke. Ma hakadha ya Saadu turadu al-ibil. Kadhalika anapokuwa mwanamume mtusi, anatukana ovyo, mara kamtukania babake, mara kamchimba na mama, amtukana mkwewe aliyemzalia, kamtukana babake binti, babake mkewe, amtukana mke mbele ya watoto wake hadharani, mbele za watu, matusi ya nguo. Na ndiyo kawaida yake na ndiyo ada yake. Amevumilia huyu mwanamke kwenye hii ihana na huu udhalilishaji, mwisho akawa yamemkifu na yamemchosha. Anayo ruhusa kadhalika. Anayo ruhusa kudai talaka mwanamke ikiwa mume amefungwa kwa kitambo kirefu, kafungwa, kadhibitiwa mahala fulani, mahbus, au kahukumiwa yuko jela, kapigwa miaka 30. Anasema mimi siwezi kuvumilia kwa kitambo chote hicho. Au mwanamume amekwenda kutafuta maisha wapi? Huko ughaibuni, warudi lini? Bado sijajipata, bado nipo sana huku, mke wangu nisubirie, subiri, bado sijajua, niambie basi ni mwaka mmoja, mwaka mmoja na nusu, sijajua, lakini ninavyojiona nipo sana mimi huku. Mwanamke akayapima ile maneno, akaona huyu simrudiji. Wako wanaoyafanya haya. Mtu kaondoka akamwacha mkewe haipungui miaka 10. Namfahamu mimi. Yuko wapi? Yuko South Africa. Yuko bondeni, wenyewe wanakuita bondeni. Yuko bondeni kwa Thabo Mbeki kipindi kile. Miaka 10 atafuta maisha. Anayo ruhusa mwanamke kudai talaka katika hili. Kadhalika akiona mwanamke kwa mumewe kwamba ana kasoro ambayo hawezi kuivumilia, ima maradhi fulani hivi hayavumiliki, au kasoro mathalan ya ugumba, kwamba huyu bwana si mzaaji na mimi nataka kizazi, nataka watoto, nimeolewa ili nizae, huyu si mzaaji, amepimwa, wamesema kwamba hana uwezo wa kuzalisha huyu. Anayo ruhusa kudai talaka katika mazingira kama haya, anayo haki hiyo. Kadhalika ana uwezo wa kudai talaka mwanamke kwa hali ya ufasiki wa mume, muovu, fajir, fasik, kwa maana zake zote, mchafu huyu, na uchafu ndio yake silk. Au kama mume huyu si mume wa ibada, aliswali swali pale mwanzoni pale, sababu kuna watu wanaangalia mazingira, kumtaka binti wa mzee fulani, anaanza kujipamba na yale ambayo mzee fulani akimwona anaona huyu kijana alhamdulillah. Mzee akiingia msikitini anamkuta yule kijana kashatangulia, yani yeye haitwi na adhana, wewe usubiri adhana, yeye haitwi na adhana, yeye anaisubiri adhana ndani ya msikiti, pata kablia zake mbele ya mstari wa kwanza, anasoma Qur'an. Mzee anamwangalia anasema alhamdulillah, piga kanzu zake nisfu saq, mara kaachia kidevu. Baada ya wiki mbili apeleka posa. Yule mzee anamhukumu kwa yale aliyomuona kwenye dhahiri yake. Na mnyimaje kijana kama huyu? Kijana mimi mwenyewe ananitangulia msikitini, mimi mwenyewe ananitangulia msikitini. Akishapata matlaba yake anarudi kule kule.
Anarudi kwenye sura yake ya asilia. Hasali. Sisi tunapokea hizi kesi kwa wingi. Mwisho leo, wallahi alazim, leo mtu ananipigia simu ananielezea hali ya mume wake kwamba nimejitahidi ustadhi, kujitahidi kumnasihi mume wangu kwamba mimi bwana mambo mengine navumilia sio swala, mengine navumilia sio swala. Anaingia huku atoka huku. Nikaenda kwa rafiki yake, basi wakanambia watalisimamia, lakini hakuna kitu. Nikaenda kwa mshenga wake, ni wale wale, nikatafuta maustadhi, nikawafikishia, akaitwa, akabainishiwa uwajibu wa sala na kwamba asiyesali ni kafiri. Akaahidi kwamba atabadilika kuanzia pale, kurudi nyumbani kama kawaida. Nifanyeje? Haifai. Yani ulama wana maneno makali juu ya binti anayesali kuishi na mtu asiyesali. Yani mwanamama wa Kiislamu au binti wa Kiislamu, mke wa Kiislamu wa mtu anaswali, mume haswali, haruhusiwi kuumakinisha mwili wake kwake, kuumakinisha mwili wake. Yule bwana akatamata na kustarehe na mwili wa huyu, haifai. Naam, haifai. Huu binti mwili wa Kiislamu ulaliwe na mtu asiyesali, la yajuz. Na sio tu kutamata na yeye, bali kumhudumia kwa ujumla wake. Yani walifuliaje tariku sala, wampasiaje tariku sala, wampikiaje tariku sala, aduwullah wa aduwu rasuli alayhi salatu wassalam, yawaje? Ulama wanasema kama hatotubu na akarudi kwenye kusali na aondoke mwanamke huyu. Naam. Alafu mambo mengine ya kisheria yatamfuata nyumbani kwao. Tuanze na wakfa wa kwanza ambao tutahitimishia muhadhara wetu huu kwa leo. Wakfa wa kwanza, kituo cha kwanza, kipengele cha kwanza kinachomhusu mwanamume ambaye talaka imewekwa mikononi mwake. Tunamwambia ayuha zawj, ewe mume, ewe ambaye umekirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupewa qawama, umepewa usimamizi, umsimamie mwanamke. Aliyekupa usimamizi huo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Umepewa huo usimamizi na sharia. Aya 34 ya Suratu Nisa ni dalili juu ya hilo. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, wanaume qawwamuna 'ala an-nisa'i, ndio wasimamizi wanaowasimamia wanawake, wanasimamia miongozo, wanawaongoza wanawake, wanasimamia riaya, kuwachunga na kuwalea. Wanaume wanasimamia kwa wanawake kuwalazimisha watekeleze haki za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo kuchunga faradhi za subhanahu wa ta'ala, ikiwemo kujizuia wao na yote yasiyofaa.
Qawama mmepewa nyinyi wanaume, qawama, usimamizi, kuwasimamia wanawake kwenye mambo haya. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, kwa yale ambayo Allah amewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Allah amewafadhilisha wanaume juu ya wanawake, na ndio maana ikawa jinsi ya wanaume ni bora kuliko jinsi ya wanawake. Tunazungumzia jinsi kwa ujumla wake. Jinsu rijal afdal min jinsi nisa, jinsi ya wanaume, yani ukizungumzia wanaume na wanawake, basi wanaume ni bora kuliko wanawake. Ama ukimzungumzia mmoja mmoja, wanaweza wakawa baadhi ya wanawake ni bora kuliko baadhi ya wanaume. Kama la min arrijali kathir, hadith kwenye Bukhari, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, kamala min arrijali kathir wa lam yakmul min an-nisa'i illa Asiyatu imra'atu Fir'aun wa Maryam bint Imran, wa inna fadla Aisha 'ala an-nisa ka fadli ath-tharidi 'ala sa'iri at-ta'am. Wamekamilika katika wanaume wengi na hawakukamilika katika wanawake isipokuwa Asiya mke wa Firaun na Maryam binti Imran, mpaka mwisho wa hadithi. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa kule ambako Allah amefadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Wakafadhilisha wanaume wakapewa alwilayatu al'amma, usimamizi mkuu ni wa wanaume. Unabii ni wa wanaume, utume ni wa wanaume, bali wamehusishwa wanaume kwamba ni wao katika ibada nyingi, ikiwemo aljihad fi sabilillah. Jihad ni ya wanaume. Akitaka kushiriki mwanamke basi ni katika masaili mengine, kuwatibu majeraha, kupika chakula lilmujahidin, hawakatazwi. Ijumaa ni za wanaume, aljumaa. Mwanamke hana ulazima wa Ijumaa. Wa bima anfaqu min amwalihim. Kwa hiyo tunazungumza na hawa wanaume waliopewa hii qawama, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mume, ameiweka talaka mikononi mwako. Ja'ala Allahu at-talaqa biyadik, Allah ameiweka talaka mikononi mwako. Kwa nini? Li'annaka al-aqal, kwa sababu wewe ndiye mwenye akili timamu, kwa sababu wewe ndiye mwenye uwezo wa kuyapima mambo baina almasalih walmafasid. Mwanamke anatawaliwa na al-atifa, mwanamke ana mihemko, anatawaliwa na jazba. Wewe hauko hivyo. Wewe unaweza ukaiona mambo kasoro ukaziona ukazimezea kwamba kasoro lakini ni sahali. Sivyo alivyo mwanamke. Wanawake wana vipampumu wanasema, sivyo alivyo mwanamume. Ndio maana mtu anakuambia una koromeo, wanaume wana koromeo. Una kabako, na kabako. Mwanamume si mbea, ana kabako. Kikuta mwanamume kwamba ukimwambia jambo puruka itoa, watu wanakuwa na mashakili naye. Huyu katika sisi? Katika sisi. Mbona kafanya hivi? Mtu mtihani wake alijaliwa na Allah. Kwa hiyo wewe umepewa talaka mkononi mwako Liannaka al-aqal, na kwa sababu wewe unaweza kuyapima mambo. Anasema mshairi, laysa al-ghabiyyu bisayyidin fi qaumihi walakin sayyidu qaumihi al-mutaghabi. Walaysa al-ghabi bisayyidin fi qaumihi, mtu mpumbavu si sayyidi kwa watu wa kwake, jitu ambalo halielewi, lipo lipo, hajui kiingiacho wala kitokacho, yupo yupo tu. Katoka saa ngapi binti yake, karudi saa ngapi, haelewi, yupo yupo tu, kalala tu. Mlango umefunguliwa saa 8, hajui. Ghabi, huyu ni ghabi. Wengine wanamuita babu jinga, huyu ni babu jinga, ghabi. Babu jinga yule ambaye anaambiwa inama ufikiri. Babu jinga inama ufikiri, manake mali yako inaliwa. Huyu ni ghabi. Kwa hiyo ghabi sio sayyid kwa watu wa kwake, walakin sayyidu qaumihi almutaghabi, lakini sayyidi wa watu wa kwake almutaghabi ni anayejitia upumbavu asiokuwa nao. Ajiona anafanya kama haoni vile, lakini anajua pale kuna hili, pale kuna hili, pale kuna hili. Wewe unao moyo huo, wewe ambaye uko hivi huna ila atifa, umewekewa talaka. Mara nyingi namsikia mmoja katika akhawat akilalamika juu ya mke wa kaka yake, anasema nashangaa mimi huyu bwana mpaka leo hajamwacha yule. Muona atifa hiyo. Mimi ningekuwa nishamaliza kila kitu, yani talaka zote tatu, nini bwana? Nikamwambia na kwa ajili hiyo basi ndio maana talaka haikuwekwa mkononi mwako, imewekwa mkononi mwa yule, sababu wewe ungemaliza kila kitu. Kwa hiyo elewa, ewe mwanamume uliwekewa talaka mkononi mwako, ya kwamba ndoa ni'matun min ni'amillahi, ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala alaika, zilizowekwa juu yako. Lielewe kwanza hilo. Si unataka kutoa talaka? Si unataka kuacha? Si umekereka? Kwanza elewa kwamba hiyo ndoa uliyokuwa nayo ni neema miongoni mwa neema za Allah zilizo juu yako wewe. Soma kwanza aya za Qur'an zikuliwaze katika hilo. Isome aya ya 21 katika sura Ar-Rum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama zake Allah zenye kujulisha juu ya uwezo wake, zenye kujulisha juu ya hekima zake, zenye kujulisha juu ya huruma zake kwa waja wake, kwamba yeye Allah ana uwezo, yeye Allah ni hakim, yeye Allah ni rahim kwa waja wake, anawahurumia. Akafanyaje? An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbia nyinyi kutokamana na jinsi yenu ya utu wenza. Aya hii huoni kwamba inataja ma'rad al-imtinani? Allah anataja neema zake kwako, amekuumbia wewe mke ambaye jinsi yake ni jinsi yako, mtu na wewe ni mtu, ili mpate kutulizana, litaskunu ilaiha, mpate kutulizana kwa wake zenu. Wake wanatutuliza sisi kwa maana zake zote, kwa maneno yao matamu, Wanatutuliza kadhalika kwa mapishi yao mazuri. Mtu anakula akaribia kujikata kidole. Naam, kwa maandalizi yao ya vyumba tutulizana sisi. Wale ambao wanayafahamu haya, mtu anatamani mahala fulani haraka aondoke awahi nyumbani kwake, kana kwamba anachamaana basi huko nyumbani, basi tu kwamba kile chumba kilivyoratibiwa na mke wake, chumba cha kutia usingizi hata kama hunao, chumba cha kutia hamu ya kulala hata kama hujisikii kulala, kitanda kinakuita, shuka inakuita, uzuri wa shuka na jinsi ilivyotandikwa. Mabarabara yatasikia kwenye redio tu mambo haya. Wallahi alazim, hii ni sukna, huu ni utulivu. Sikwambii akiwa amejipaka hiki, kajichora hivi, jina lako limeandikwa kwenye mwili wake, kadha wa kadha wa kadha. Fahar. Rasul alayhi salatu wasalam, nani aliyemliwaza alipotoka kwenye Jabal Hira? Ikiwa moyo wake umetaharuki, nani kamliwaza? Khadija. Nafasi ya Khadija. Wa illa Rasul amechelea kwamba atafedheheka. Khadija akamwambia, kalla la yukhzika Allahu abadan, haiwezekani abadan, kamwe wewe ufedheheshwe na Allah, hilo halipo. Innaka latasilu rahim wa tahmilu al-kal wa taksibu al-ma'dum wa taqri ad-dhayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haq. Vipi utafedheheshwa na yako mazuri haya uliokuwa nayo mume wangu? Unaunga udugu, unampa asiyekuwa nacho, unambeba mnyonge, unawapikia vyakula wageni, unatoa msaada kwenye matatizo kwa haki. Haya aliyekuwa nayo hafedheheshwi. Akajenga hoja kwa sifa zake njema Mama Khadija juu ya sifa njema za Rasul, annahu la yukhza, ya kwamba hatofedheheshwa. Akamtuliza, bali akaondoka naye kabeba humumi za mumewe. Mke anabeba humumi za mumewe, mazonge na mazito ya mume, mke pia naye anaingia, anashiriki. Twende kwa mtoto wa ami yangu, twende kwa Waraka ibn Naufal. Waraka, isma min ibni akhik, msikilize huyu anavyohadithia habari yake iliyomkuta na kisa chake. Rasul anajielezea kwa Waraka, msaada wa Mama Khadija, mguu mosi mguu pili, twende kwa Waraka. Waraka anamfafanulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam kwa sifa hizo, huyo uliyeniambia amekujia kwenye pango, huyo ni namus mkubwa kabisa. Namus maana ni malaika mkubwa. Huyo ndiye ambaye kana yanzilu ala Musa wa Isa, alikuwa akimteremkia Musa, ndio huyo ndiye alikuwa akimteremkia Isa. Na wewe kuna viashiria kwamba utakuwa ni nabii wa umma huu. Ya laitani fiha jad'an idh yukhrijuka qaumuk, ya laiti ningelirudi katika hali ya kwamba mimi ni ndama mdogo, mimi ni mtu mzima sasa hivi, Waraka shakuwa mzee mimi. Ya laitani fiha jad'a, natamani hicho kipindi hicho Allah anirejeshe kwenye udogo wangu, shab. La ansartuka nasran muazzara, ningekunusuru pale ambapo watakutoa watu wako kwenye mji wa Makka, nasran muazzara, nusra ya kishindo, watakutoa wewe watu wako. Rasul akastaajabu alayhi salatu wassalam, awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum, watanitoa?
Watanifukuza Makka? Akamwambia naam. Ma jaa rajulun bimithli ma ji'ta bihi illa udi, haijawahipo Muhammad kuja mtu kwa mfano uliokuja nayo, kuja mtu na mfano wa yale uliokuja nayo, illa udi, ila alifanyiwa uadui. Laiti kipindi hicho ningelikuwa kijana mdogo nikakunusuru Muhammad. Walaqad kudhibat rusulun min qablik fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Almuhim, dauru ya mwanamke umeona nafasi yake, tulizo la moyo kwa maana zake zote. Kuna wakati akili yako inatahayyar, aqluka yatahayyar, inatahayari, haijui ifanye nini. Mwanamke akwambia ungefanya hivi mume wangu, mimi nakushauri fanya hivi. Rasul alayhi salatu wasalam walipomzuia makafiri wa Makka asiingie kufanya umra, akiwa yuko na jeshi lake la masahaba mahala panapoitwa Al-Hudaybiyah, kamtuma mjumbe, kamtuma Uthman akaombe kwa watu wa Makka, turuhusuni basi, tuna wanyama wetu, tuingie tufanye umra. Wale wakagoma. Kisa kirefu. Mwisho Rasul alayhi salatu wasalam akawaambia masahaba wachinje pale, wanyoe pale pale, wanyoe. Masahaba hakuna aliyesikiliza agizo la Rasul alayhi salatu wasalam. Kusudio lao ni wataka kumuasi, hawana makusudio ya kumuasi, hashahum hashahum. Lakini mtu ana raghba kwamba kwa nini hapa, yani wanatuzuiaje kina Amr ibn Hisham? Akaingia ndani kwenye hema lake, akamwelezea mke wake Umu Salama Hindu radhiallahu anha kwamba nimewaambia hakuna aliyetekeleza amri. Akamwambia Rasulullah, toka muite kinyozi wako akunyoe mbele ya macho yao wakuone, wote watanyoa hao. Akasikiliza ushauri wa mkewe, akatoka akamwita kinyozi wake, ninyoe. Akanyolewa mbele ya masahaba, na wao kila mmoja kwamba wewe njoo, ninyoe bwana, na ninyoe, ninyoe. Wote wakanyoa na wakagombania nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakazigombania zile nywele zake tukufu, wakitafuta baraka kupitia nywele zake alayhi salatu wasallam. Nafasi ya mke. Kwa hiyo ndoa ni neema. Allah anaposema litaskunu ilaiha, kuna maana nyingi wanazungumza ndani yake wanawazuoni. Sukna gani tunaipata kwa wanawake? Jana kijana mmoja rafiki yangu ameoa, usiku ananitumia ujumbe, aitwa Abdussalam, kwenye mida saa 4 hivi saa 5. Sheikh, kumbe ndoa tamu hivyo, uniambie tangu mapema. Naambia mara moja hii, kwani ushaonja mchuzi? Anaambia bado, lakini haya mapokezi peke yake mimi. Wallahi alazim. Kaiona sukna. Anlaumu kwamba kwa nini hatumwambii mapema? Kwani aya za Qur'ani ziko tangu lini hizi? Miaka 1440 na ngapi nyuma? Tayib. Litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na kajalia Allah subhanahu wa ta'ala baina yenu mawaddatan wa rahma, kwamba kwenye ndoa huzalikana mapenzi na huruma. Na mapenzi yaliyokusudiwa hapa ni zaidi ya mahaba, mawaddatan wa rahma, na hili huletwa na ndoa. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Kumbuka wewe mtoaji talaka neema ya ndoa kwenye aya hii ya Allah. Bali kumbuka neema ya ndoa kwamba ndoa ni katika sunna za mitume na manabii.
Alizozizungumza Allah kwenye Qur'ani, Suratul Ra'd aya 38, akasema subhanahu wa ta'ala, walaqad arsalna rusulan min qablika, na kwa hakika tumeshatuma mitume kabla yako, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah, tukawajalia mitume hao kwamba walikuwa na wake na watoto. Hivyo kwa nini wakushangae maadui zako ewe Muhammad kwamba wewe una wake na una watoto? Aya hii ilikuwa ni radi wakijibiwa makafiri wa Makka, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kwa hiyo utaelewa wewe uliyepewa talaka mkononi mwako kwamba ndoa min sunanil anbiya'i wal mursalin, unatakaje kuikata sunna hii? Kwa hiyo hifadhi neema ya ndoa wala usizembee. Lakini kadhalika sahaba Saad ibn Abi Waqqas anataja maneno, anasema radda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala Uthman ibn Mad'un at-tabattula walau adhina lahu lakhtasaina. Angalia neema ya ndoa. Anasema Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu kwamba Rasul alayhi salatu wassalam alimkatalia Uthman ibn Mad'un ombi lake. Ombi gani ameomba Uthman bin Mad'un? Atabattula, ombi la kujikata kutoka kukaa na wanawake, yani yeye asiishi na wanawake na autumie muda wake kwenye ikibali ya mambo ya taa na kufanya ibada. Kwa nini ameyataka haya Uthman bin Mad'un? Wanasema min shiddati raghbatihi, kwa ule ukali wa raghba aliyokuwa nao juu ya mambo ya ibada. Ametaka apate wasaa, apate faragha kwa ajili ya ibada, aache ladha za kidunia. Kwa hiyo anaomba ruhusa kwa Rasul, ya Rasul, ni ruhusu mimi mambo ya wanawake haya, ya Rasulullah, si kuoa kadha, mimi hapana, lakini naomba ruhusa yako nijikite kwenye upande wa arrahbaniya. Hii ndio arrahbaniya walioizua manasara aliyozungumzia Allah katika suratul Hadid, wa rahbaniyata ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtighaa ridwanillah, na ule umonaki na utawa ambao wao wameuzua hatukuwafaradhishia sisi kwenye Taurati wala kwenye Injili, illa ibtighaa ridwanillah, ila wamefanya hayo lengo lao wanataka radhi za Allah. Tafsiri ya kwanza, illa ibtighaa ridwanillah, isipokuwa tulichowaekea wao ni wao wafuate yale yanayomridhisha Allah, sio hayo waliozua wao. Fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, pamoja na hayo hawakulichunga haki ya kulichunga kwake jambo lao hilo. Bado utasikia kuna watoto mayatima, lakini mayatima wa nani? Wa mapadire. Mayatima wa nani? Wa masista. Hawa sio hawaolewi. Huyu si amesema amejitoa kwa ajili ya ibada, haolewi. Mbona hana udogo? Madaktari wanasema kule hospitalini, mbona tulipokuwa tunawatibia hatukuwaona kwenye hali hiyo? Umeenda wapi? Ma ra'auha haqqa riayatiha. Kwa hiyo Uthman bin Mad'un alitaka at-tabattul. Anasema Sa'd bin Abi Waqqas, walau adhina lah, na lau Rasul alayhi salatu wassalam angelimruhusu Uthman bin Mad'un juu ya jambo hilo, lakhtasaina, tungelijihasi kama wanavyohasiwa wanyama, yakagongwa yale mbegu zao zile, aache kupatwa na shahawa ili anenepe mnyama, ili anenepe. Wanafanya hayo, na sisi tungelifanya hivyo, tukaacha masala ya shahawat, tukawa na ikbali katika ibada.
Kwa nini Rasul kakataa? Kinyume chake kuna jambo analitaka, jambo la huyu kuwa ana mwenza wake. Sasa wewe talaka iko mikononi mwako, hii hadithi umeshaisoma, ulishawahi kuisikia? Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema waankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni al-ayama, wale wasio na wenza, wajane, minkum, miongoni mwenu nyinyi watu huru waungwana, wasalihina min ibadikum, na wale wema katika watwana wenu, wa imaikum, na vijakazi vyenu, waozesheni. Wewe unataka kuondoa ndoa, unataka kuiondosha ndoa. Allah anahimiza hapa kwamba wale ambao hawana wenza wao wapeni wenza. Ankihul ayama. Allah subhanahu wa ta'ala ya'muru al-awliya wal asyad, anawaamrisha mawalii na masayidi biinkahi man tahta wilayatihim min al-ayama, kuwaozesha walio chini ya himaya yao katika wajane. Ayama ni wale ambao la azwaja lahum, hawana wenza, ima ni wanaume au wanawake. Mwanamke thayib aliyewahi kuolewa lakini hana mwenzake tena, huyu ni ayin, au abkar ambao hawajawahi kuolewa lakini hawana wenza wao, wote hawa waozesheni. Ulama wanasema wa idha kanu ma'murina biinkahi man tahta aydihim, wakiwa mawali hao wameamrishwa kuwaozesha walio chini ya milki yao, kana amruhum bin nikahi bi anfusihim min babi aula, bas wao wenyewe walishaamrishwa kabla kwamba na wao waoe. Na nikiwa naambiwa muozeshe huyu, na wewe ulishaamrishwa kabla yake, vipi wataka kulikata hili jambo? Allah analichagiza, analihimiza, wewe unataka kukata hii neema. Umeshafikiria hilo, ewe ambaye talaka imewekwa mikononi mwako? Bali Allah subhanahu wa ta'ala amelihesabu jambo la ndoa kuwa ni katika neema, akasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Aya 72 ya sura An-Nahl. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia amekujalieni min anfusikum, kutokamana na jinsi yenu, azwaja, wenza, ili zistareheke nafsi zenu kupitia hao. Waja'ala lakum min azwajikum banina, na akakujalieni kutoka kwa hao wenza wenu wake zenu, banina, akakujalieni jaala ya watoto, wa hafada, na kutoka kwa watoto hao banina mkapata neema ya wajukuu. Hafada ni mtoto wa mtoto wako wa kiume, mjukuu ambaye huyu amekuja anaongeza nasaba yako. Kwa ule msemo kwamba banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna ar-rijal al-aba'id, banuna banu abnaina, watoto wetu ni watoto wa watoto wetu wa kiume, wale ndio wetu. Wa banatuna, ama mabinti zetu, banuhunna, watoto wao wanaowazaa mabinti zetu, ar-rijal al-aba'id, ni watoto wa watu kando. Mtoto wa mtoto wako wa kiume ni wa wako, mtoto wa mtoto wako wa kike wa huko. Sitokee kwamba hutaki aende huko, anakuwa pale pale tu. Mtoto wa ammi kapewa huyo, ili wakija bado jina litasoma kule kule, bin Kulayb, bin Kulayb. Nani? Fatma Abdullah Kulayb. Nani? Nani? Kulayb, pale pale, kama wanavyofanya baadhi ya jamii.
Kwa hiyo hii Allah akaita kwamba ni neema, mnapata watoto na hao watoto wanakuleteni watoto, wanarejesha kwenu, warazaqakum min at-tayyibat. Kwa hiyo neema hii vipi unaikata hii neema? Kwa huyu mke Allah atakupa mtoto, huyu mtoto atakuja kukuauni, atakuja kukusaidia, atakuja kukuhudumia. Huyu mtoto aliyetokamana na ndoa ya mama yake. Hivi ndio inavyokuwa kwenye jamii yetu. Mzee anauma, iko tikitiki kitandani, hajiwezi, hajui atokaye wala aingiaye, si ndio? Manake hajui kuoga wala hajui kujiweka sawa. Naye anayemhudumia mtoto wake. Sisi tutashangaa, mbona huyu mzee hana wanawe? Hana wanawe, wako wapi watoto wake huyu mzee? Almuhim, la kwanza kabisa ambalo mtu atakiwa alizingatie kabla ya kutoa talaka, ndoa aliyokuwa nayo ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ajitahid, ajitahid kwa namna yoyote njema kuzuia kutokupita kwa jambo hilo, na akumbuke ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameshatuambia wazi haya maneno. Mtume wetu balagh, amefikisha, nasaha al-umma, si ndio? Ameunasihi umma, kwa maana hakuna jambo la kheri ila ameshalibainisha kwa umma, na hakuna jambo la shari ila ameshautahadharisha umma. Huyu ndiye an-nasih, mwenye kuunasihi umma, anaupendelea kheri. Kwa yeye katika nasaha zake kwa umma, kule kuutakia umma kheri, amewabainishia umma ya kwamba Iblis, naam, kama ilivyokuja hadith aliyopokea Imam Muslim kutoka kwa Jabir, yadahu arshahu ala alma'i, anaweka kiti chake juu ya maji, arshi yake, kisha yab'athu sarayahu, anatuma vikosi, anaweka arshi yake kwenye maji ya bahari, kisha anatuma vikosi kazi vyake, nyinyi nendeni na nyinyi nendeni, nyinyi nendeni. Kazi yao hawa kuwapotosha watu na kuwakufurisha watu, kuwatia kwenye ukafiri, kuwapotosha, kuwatia kwenye dhalal, kuwapotosha, kuwatia kwenye al-ighwa na yote yasiyofaa. Atuma hivyo vikosi. Faadnahum minhu manzilatan, ambaye katika hivi vikosi vilivyotumwa atakuwa na ukaribu naye zaidi, atakayemkurubisha kwake baada ya kazi ambayo alikwisha kuwatuma. A'dhamuhum fitnatan, ni yule ambaye atarudi na majibu ya kwamba fitna zake kuwafitini binadamu zilikuwa ni fitna kabambe. Huyu ndiye atakayemkurubisha kwake, kwamba sogea uwe karibu nami. Anasema na haya ni nani? Mtume Muhammad ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam. Anasema yajiu ahaduhum, atakuja mmoja wao kurudisha majibu na kutoa matokeo. Atasema fa'altu kadha wa kadha, mimi nimefanya hivi, nimefanya na vile, akitaja mambo makubwa aliyoyafanya, lakini mbele ya sheitan hayahesabiki kuwa ni kitu. Anamwambia ma sana'ata shay'an, hakuna ulilolifanya, kadharau. Huenda mmoja wao alisema mimi leo nimemshawishi mtoto kaua kama babake atakamali. Naam, mashaitani wanawashawishi watoto, wanawaua baba zao. Lipo, imeshatokea Kilimanjaro. Kilimanjaro, binti kamuua mama yake, kamchimbia shimo, kamfukia. Kwa nini? Ana mali na mama anamzuia zuia, kamzika mama yake, katiwa nguvuni, kaenda kuonesha sehemu alipomfukia mama yake, mama yake wa kumzaa, mama yake mzazi. Huyu kaghuriwa na sheitani, sheitani aliyekula yamin. Thumma laatiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Ndio huyu, la ughwiyannahum ajma'in Ndio huyu, waliyadhu billah. Kwa hiyo huenda na huyu naye shetani huyu akamwambia nimefanya hivi. Shetani anamwambia, Ibilisi anasema ma sana'ata shay'a, hakuna ulilofanya. Na wewe na mimi nimemtoa shekhe msikitini nimempeleka ba, hakuna ulilofanya. Wewe na wewe kana hakuna, mpaka atakapokuja atakayesema mbele ya Iblis, ma taraktuhu, sikumuacha salama, hata faraqtu bainahu wa baina imraatihi, mpaka nikaweza kumtenganisha fulani na mkewe. Kisha anasubiria majibu kutoka kwa shetani Ibilisi al-Abalisa. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fayudnihi minhu, Ibilisi mkubwa atamsogeza shaitani huyu jirani yake, awe pembezoni mwake, kisha atamsifia, atasema ni'ma anta, uzuri ulioje wa wewe, umefanya jambo zuri lilioje wewe, sogea hapa. Kwa kabla kutoa talaka, elewa pia hili, lielewe hili kwamba unamghadhibisha Ar-Rahman, unamfurahisha ash-shaytan. Lielewe hili kwamba tayari umeshamudiwa na shaytan, wamekumudu baada ya kuwa himaya yako ni dhaifu, wamekumudu. Shaytan anamwambia ni'ma anta, zuri ulioje wa wewe kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Ulama wanaweka kijiwe hapa, wanasema kwa nini shaitani kafurahia hili zaidi? Kwa nini asifurahie labda mtu kaua? Kwa nini asifurahie labda fulani kazini? Kwa nini asifurahie labda fulani kaiba, fulani kafitini, fulani kaua watu mji mzima, fulani kadha? Kwa nini liwe hili? Nasema kwa sababu mafsada yake hili haliishii kwa huyu na huyu. Uharibifu wake hili haliishii kwa mke na mume walioachana, la. Uharibifu wake utawapata watoto kwanza waliozalikana na wazazi hawa, ndio mwanzo wa kupotoka kwao kimaadili, mwanzo. Lakini kadhalika huyu ana baba, huyo binti aliyeachwa ana baba yake aliyemwozesha. Wazazi wenye mabinti hawapendi kuona wala kushuhudia kuvunjika kwa ndoa za mabinti zao abadan, na wanajitahidi wanapoona kasoro kurekebisha kasoro, hata ikibidi kuwagharimu wanagharamika. Shida nini? Kwamba nyumba ndogo, sawa, njoo kiwapi kiwanja chenu, mimi najitolea nitawajengea vyumba viwili. Jamani, msiachane, mna watoto. Natokea litokee hili. Kwa hakuna mzazi anayefurahia kuachika kwa binti yake abadan, ila wazazi wehu au ila wale ambao kwamba wapo kwenye haki. Kwamba tulimwozesha hatukumjua, lakini tushambaini huyu kijana, huyu kijana ni Shia, hakuna ndoa lazima ivunjike. Naam, yuko sawa huyu. Kinyume na hapo hakuna mzazi anayefurahia. Tumeelewana vizuri? Manake ni aibu umempelekea kwenye nyumba yake, fedheha umempelekea kwenye nyumba yake. Atakuwa na mapenzi na wewe huyo mzee, na mamake binti atakuwa na mapenzi na wewe, sababu kabla ya hapo kina mama hawapigiwi. Kabla ya hapo kina mama hawapigiwi. Vipi umtaliki binti yake? Huyo na kaka zake kadhalika watalifurahia hilo? Walikuwa kuita shemegi shemegi, watakufurahia? Hawakufurahii. Kwa hiyo na huyu na huyu, utakuta mamake mkwe huyu na mamake mkwe huyu, kutakuwa na uhasama baina yao lazima. Mawifi nao hawako nyuma, na mnaelewa mawifi na taratibu zao na shida zao, si ndio hivyo? Kwa hiyo yani kitu cha huyu na huyu, lakini mafsada yake ni ya watu wengi. Ndio maana amelifurahia shetani mfarakano wa wanandoa.
Weke jiwe kwenye la kwanza, tutakuja kuliondoa jiwe tutakapopangiwa tuiendeleze hii mada insha Allah taala, sababu kesho kuna ratiba nyingine wamezitaja, lakini tutawasikiliza watasema nini insha Allah. Masjidi Sahaba, kutakuwa na muhadhara Masjidi Sahaba, na mada haitokuwa hii. Kwa insha Allah taala tukipata saa kuja kuiendeleza hii mada kwa mujibu wa uongozi wetu utakavyotupangia. Ahlan wa sahlan wa marhaba, wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.